Serikali za mitaa. Tulianza kwa kukupa historia ya serikali za mitaa kwa ujumla katika kipindi cha kabla ya ukoloni kwa upande wa Tanzania bara, yani wakati huo ikifahamika kama Tanganyika. Lakini hivi sasa ningependa pia nikupitishe historia fupi kuhusiana na masuala ya serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara. Kama nilivyosema awali kuwa swala la serikali za mitaa sio swala la muungano. Ndio maana hii leo ni wananchi wa Tanzania bara tu pekee ndio ambao wapo kwenye zoezi hili la kupiga kura. Kwa hiyo baada ya mwaka 1961, baada ya uhuru wa Tanganyika, mwaka 1962 serikali huru ya Tanganyika ilifuta mfumo wa mamlaka za wenyeji, yani wa viongozi wa jadi kama machifu kutambulika rasmi kwenye mfumo wa serikali, hususan kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1962 wawakilishi mbalimbali wa serikali za mitaa walikuwa wakichaguliwa, na kuanzia mwaka 1965 mpaka 1972 kabla ya mamlaka ya serikali za mitaa kufutwa, uchaguzi ulikuwa ukifanyika kwa chama kimoja kilichokuwepo madarakani kwa wakati huo tano, yani kuanzia mwaka 1965 mpaka mwaka 1972. Mwaka 1972 kufuatiwa kuanzishwa kwa sera ya madaraka mikoani, serikali ya Tanzania ilifuta mamlaka ya serikali za mitaa. Mwaka 1972 ilifuta hizi tunazozifahamu kama halmashauri za wilaya pamoja na za vijiji. Kwa hiyo na mwaka 1973 hata halmashauri pia za miji nazo zilifutwa, na madaraka au shughuli zote zilizokuwa zikifanywa na serikali za mitaa zilihamishiwa kwenye mamlaka za serikali za mikoa ambazo kwa wakati huo zilikuwa zikifanya kazi kupitia muundo mpya uliofahamika kama wa madaraka mikoani, yani kugatua madaraka kutoka kwenye serikali kuu, makao makuu Dar es Salaam kwa wakati huo, na kupeleka mamlaka hayo kwenye ngazi za. Lakini kutokana na uzoefu mbaya uliojitokeza na matatizo mengi ambayo yalijitokeza kutokana na kufutwa kwa serikali za mitaa 72, na ililazimu serikali wakati huo bado chini ya chama kimoja cha CCM mwaka 1982 kurudisha mfumo wa serikali za mitaa mwaka huu 1982 baada ya wananchi wengi kutoa maoni, lakini pamoja na wataalamu mbalimbali na wanasiasa mbalimbali kutoa maoni kwamba kutokana na hali ilivyokuwa wakati huo kulikuwa kuna umuhimu wa kurudisha serikali za mitaa ili wananchi waweze kuwa na uwakilishi na waweze kushiriki moja kwa moja kwenye maendeleo yanayowahusu wao wenyewe katika eneo husika. Kwa hiyo katika kipindi tangu mwaka 1982 serikali za mitaa ziliporejeshwa, chaguzi zilikuwa zikifanyika chini ya mfumo wa chama kimoja, na ikumbukwe kwamba mwaka 1992 Tanzania ilirejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa ambavyo vilifutwa mwaka 1965. Baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, na tutaona kwamba katika mfumo wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ngazi ya madiwani wao waliunganishwa na chaguzi zao zilifanyika pamoja na ule uchaguzi mkuu ambao ulihusu wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ule uchaguzi wa serikali, viongozi wengine wa serikali za mitaa ukiachana na madiwani ulikuwa ukifanyika tofauti. Kwa hiyo tumekuwa na vipindi mbalimbali vya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kama utamaduni umekuwa ukifanyika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Na katika kipindi hiki chote, mpenzi mtazamaji wa The Chanzo, tangu chaguzi za serikali za mitaa zimeanza kufanyika wakati wa mfumo wa vyama vingi, mwaka 2014 ndio tulishuhudia kwa kiwango kikubwa uchaguzi kuwa na ari pamoja na moto, Uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kwa mwaka 2014 hiyo ulihusisha takribani vyama 15 ambavyo vilikuwa ni CCM, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, TLP, NLD, ACT, wakati huo ikifahamika tu ACT kabla haijabadili jina kuwa ACT Wazalendo, chama cha UDP, lakini kulikuwa kuna vyama vya APPT Maendeleo, chama cha NRA, chama cha UMD, chama cha Tadea, DP pamoja na ADC. Kwa hiyo hivi ni vyama vya siasa 15 ambavyo vilishiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2014, ambapo uchaguzi huu ulikuwa ni moja wa chaguzi ambao ulikuwa na hekaheka, ulikuwa na vuguvugu na ulikuwa na morali kubwa. Unaweza ukaulinganisha na ule uchaguzi wa serikali kuu ambao ulikuja kufanyika mwaka mmoja baadaye 2015. Na kwa kukujuza tu mpenzi mfuatiliaji wa The Chanzo, nitakusomea takwimu za matokeo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa 2014 ambao wanasiasa, wachambuzi mbalimbali wanaona kwamba ni moja ya uchaguzi ambao kwa kimombo tungeweza kusema ulikuwa vibrant sana. Na katika uchaguzi huu wa mwaka 2014 kwa upande wa wenye viti wa vijiji kulikuwa na nafasi zilizokuwa zinagombaniwa 12,443, yaani vijiji vilivyoshiriki uchaguzi kwa mwaka 2014. Na kati ya vijiji hivyo 12,443 CCM ilipata ushindi wa asilimia 79.8, lakini chama cha Chadema ndio kilifuatia, kilipata ushindi wa kilipata idadi ya viti kwa asilimia 14.9, lakini CUF nao walipata asilimia, walifuatia walikuwa watatu, walipata asilimia 4.4. NCCR Mageuzi walishika nafasi ya 4, walipata viti asilimia 0.6. Chama cha TLP wao walikuwa nafasi ya tano, walipata viti kwa asilimia 0.09, na asilimia zilizobaki ilikuwa ni kwa vyama vingine. Lakini tukija kwa upande wa vitongoji, katika uchaguzi wa mwaka 2014 matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Vitongoji ambavyo vilishiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 vilikuwa ni vitongoji 64,616 na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. CCM walishinda kwa asilimia 79.3, wakifuatiwa na Chadema ambao walipata viti kwa asilimia 1, na watatu walikuwa ni CUF walipata viti kwa asilimia 4.2, na NCCR Mageuzi wao walipata viti kwa asilimia 0.6, na nafasi zilizobaki ilikuwa ni kwa vyama vingine. Na kwa upande wa wenye viti wa mitaa, kulikuwa kuna mitaa 3875 katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014, na kwa upande wa kura CCM walionekana kuongoza kwa kupata viti vya serikali za wenye viti wa mitaa kwa asilimia 79.8. Wakati huo Chadema walishika nafasi ya pili, walipata viti kwa asilimia 25.3. CUF walipata viti asilimia 6.9, NCCR Mageuzi walipata viti asilimia 0.7, wakifuatiwa na ACT. Wakati huo bado walikuwa wakifahamika tu kama ACT, sio kama kabla hawajabadili jina kuwa ACT Wazalendo. Wao walipata viti asilimia 0.3 kwa upande wa wenye viti wa serikali za mitaa, na asilimia zilizobaki ilikuwa ni kwa vyama vingine. Kwa upande wa wajumbe wa vijiji pamoja na wale wajumbe wa kamati za serikali za mitaa kwa upande wa mamlaka za serikali za miji, kwa ujumla CCM waliongoza, walipata kwa upande wa viti vya wajumbe mchanganyiko, CCM walipata asilimia 80.2 na Chadema wao walipata asilimia 14.8, walifuatia. CUF walipata asilimia 4.31, wakafuatiwa na NCCR Mageuzi wao walipata asilimia 0.48.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hali ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2014 ambao ndio unafahamika kama uchaguzi ambao ulikuwa kwa kimombo tungesema vibrant, yani ulikuwa ni uchaguzi una heka heka, una shamra shamra na una ari, na ulikuwa ni uchaguzi wa kiushindani katika historia za uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kitu kimoja katika uchaguzi ule wa mwaka 2014 ulionyesha ni kwa namna gani CCM ilianza kupoteza ushawishi kwenye maeneo ya mijini, ambapo tunaona ukilinganisha kati ya maeneo ya mijini na vijijini, Chadema, vyama vya upinzani hususan Chadema kwa mara ya kwanza viliweza kuchukua asilimia 25 ya viti vya wenye viti wa serikali za mitaa katika kati ya viti vyote 3875 vilivyogombaniwa. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua kubwa ukilinganisha na kwa upande wa vijijini ambapo Chadema ilipata asilimia 14.9. Kwa hiyo katika ule uchaguzi moja ya picha iliyotoa pamoja na ushindi mkubwa wa CCM ambao kwa ujumla ulikuwa ni zaidi ya asilimia 75, lakini kwa sehemu kubwa ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 ambao ulionekana kuwa ni uchaguzi wenye ushindani na hekaheka, ni kwamba observation moja ambayo ilionekana ni kwamba kwa upande wa mijini CCM ilianza kupunguza idadi ya viti ukilinganisha na kwa upande wa vijijini. Lakini katika ule uchaguzi pia kwa mara ya kwanza vyama vya upinzani tangu virejeshwe 1992 zirejeshwe siasa za vyama vingi, vyama vya upinzani katika uchaguzi wa serikali za mitaa viliweza kupata viti vingi takriban asilimia 25. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyokuwa kwa mwaka 2014, uchaguzi ambao ulionekana ulikuwa na ushindani mkubwa. Lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa kabla ya huu tunaofanya mwaka huu 2024 ulifanyika pia mwaka 2019, ambapo wote tunajua kwamba hali ilivyokuwa, ambapo kutokana na mazingira kutokuwa mazuri ambayo yamekuwa yakielezwa na wanasiasa, lakini pamoja na serikali yenyewe, viongozi wa serikali wamekuwa wakikiri kwamba kilichofanyika wakati huo kilikuwa na dosari kwa kiwango kikubwa kwenye huo uchaguzi. Katika uchaguzi wa wakati huo, mpenzi mfuatiliaji wa The Chanzo, labda tungependa tukukumbushe tu hali ya matokeo ilivyokuwa baada ya sintofahamu kubwa kuinguliwa kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 95 ya wagombea vyama vya upinzani hususani wale wa Chadema pamoja na ACT Wazalendo kuenguliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Vyama hivyo vilisusia uchaguzi huo, na matokeo baada ya uchaguzi huo wa serikali za mitaa mwaka 2019 ilikuwa ni kwamba kwa upande wa wenyeviti wa serikali za vijiji ambapo vijiji vilivyoshiriki uchaguzi huo vilikuwa 12,260 na CCM ilitangazwa kushinda kwa asilimia 99.9 kati ya hivyo vijiji vyote. Na aliyekuwa waziri wa TAMISEMI, aliyekuwa waziri mwenye mamlaka na TAMISEMI wakati huo Bwana Jafo, kuwa kwa upande wa vyama vingine Chadema kwenye huo uchaguzi wa mwaka 2019 walipata kiti kimoja tu cha mwenyekiti wa serikali ya kijiji kati ya viti 12,260, lakini pia chama cha CUF wao walipata kiti kimoja nao. Na hivyo kwa ujumla kwa upande wa wenyeviti wa serikali za vijiji CCM ilishinda kwa ilitangazwa kushinda na Waziri Jafo mwaka 2019 kwa asilimia 99.9. Lakini kwa upande pia wa serikali za mitaa, yani kwa upande wa wenye viti wa mitaa, kati ya mitaa 4263 iliyokuwepo wakati huo na iliyofanya uchaguzi, Waziri Jafo mwaka 2019 alitangaza CCM ilishinda kwa asilimia 100. Na tukija kwa upande wa vitongoji ambavyo vilikuwa wa 63,970 mwaka huo 2019, Waziri Jafo, waziri aliyekuwa na mamlaka na TAMISEMI mwaka huo alitangaza kuwa CCM ilishinda kwa asilimia 99.4. Na kwa upande wa wajumbe wa serikali za mitaa pamoja na wale mchanganyiko, Tunamaanisha wale wajumbe wa serikali za mitaa kwa maana ya wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na wale wajumbe wa kamati za mitaa. Ilitangazwa pia CCM wameshinda kwa asilimia 99.9. Hiyo ndio hali ilivyokuwa mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao vyama vya upinzani, wachambuzi wa kisiasa walieleza kwamba haukuwa uchaguzi kwa sababu ya kukumbana na dosari kwa kiwango kikubwa sana, ambapo tuliona vyama vya upinzani wagombea wao takriban asilimia 95 walienguliwa kati ya wale wagombea ambao waliwasimamisha katika mwaka huo, kupelekea vyama vikuu ambapo chama kikuu cha upinzani Chadema kwa wakati huo pamoja na ACT Wazalendo waliamua kujiondoa kuto kushiriki kwenye huo uchaguzi ambao hata kwa upande wa viongozi mbalimbali wa serikali hivi karibuni pamoja na hata viongozi wale wa chama tawala walikiri kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2019 ulikuwa na dosari nyingi sana. Utakumbuka kwamba aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM taifa kwa Tanzania bara Abdulrahman Kinana mara kadhaa hadharani amekuwa akieleza hiyo changamoto ya uchaguzi za mwaka 2019. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo, na hivi sasa tumeingia kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Na kama tulivyosema, mpenzi mfuatiliaji wa The Chanzo, endelea kufuatilia hapa The Chanzo, tutakuwa tukikupa uchambuzi kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi unavyoendelea na historia nzima ya uchaguzi hizi za serikali za mitaa. Lakini pia tutakuwa tukiendelea kukupa update kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania ambapo waandishi wetu wapo huko kwa ajili ya kuendelea kuwapa yale yanayojiri katika vituo mbalimbali vya
Kupigia kura. Lakini pia usitoke hapa, tutakuwepo masaa yote 24, tutaendelea kuwapa pia taarifa zitakazokuwa zinaendelea kutufikia za matokeo ambayo yatakuwa yakitangazwa na wasimamizi
vituo mbalimbali vya uchaguzi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa tukiwaunga moja kwa moja.
kuwapa taarifa juu ya kile kinachoendelea katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Na kama tulivyotoka kuwasikia wananchi na maripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, wananchi wa Dar es Salaam katika maeneo ya wilaya za Ubungo pamoja na Kinondoni ambao wameelezea mchakato mzima wa uchaguzi, ambapo baadhi wameelezea mchakato kuona umeenda vizuri, lakini wengi wao ambao tumewahoji wameelezea changamoto ya majina kuwa kama ni kikwazo kikubwa katika zoezi zima la upigaji kura, ambapo katika baadhi ya maeneo shughuli tu ya kutafuta majina ya wagombea imekuwa changamoto kutokana na namna yalivyo matokeo hayo yalivyowekwa hapo vituoni, kupelekea wananchi kutumia muda mrefu kutafuta majina yao kabla ya kwenda kupiga kura. Lakini pia tumeona kwa upande wa Dodoma wananchi wa Nzuguni na maeneo mengine ambao tuliweza kufika katika vituo mbalimbali, nao wakielezea hali ilivyokuwa katika maeneo yao. Kwa hiyo endelea kufuatilia The Chanzo, tutaendelea kukupa uchambuzi juu ya uchaguzi mzima wa serikali za mitaa, lakini pia tutaendelea kuwapa taarifa ya yanayojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi, ikiwemo Dar es Salaam hapa, Dodoma, Mwanza, pamoja na Mbeya, Arusha na maeneo mengine yote ya Tanzania bara, kadiri ya vile maripota wetu watakuwa wakituendelea kutujuza, ambapo tutakuwa tukijiunga nao. Sasa mpendwa mtazamaji, ningependa pia tufahamu kile ambacho kipo sasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu. Tumeona kwa upande wa kwa miaka ya nyuma, mwaka 2014 takwimu zilivyokuwa za matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka huo, ambapo tulisema kwamba uchaguzi wa mwaka 2014 ni moja ya uchaguzi ambao wa serikali za mitaa unatajwa kuwa ulikuwa ni uchaguzi wa kiushindani ambao kwa kimombo tukisema ulikuwa ni uchaguzi vibrant kwa kiwango kikubwa, ambapo ulishuhudia ushindani mkubwa sana, na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tuliona takriban asilimia 25 ya nafasi mbalimbali za Uchaguzi wa serikali za mitaa zilikwenda kwa upinzani na CCM ilibakiwa na kama asilimia 75, CCM ambayo ni chama tawala. Lakini kwa mwaka 2019 tuliona uchaguzi ambao ni dhahiri na kwa mujibu wa viongozi mbalimbali wa serikali wenyewe, wa vyama vya upinzani pamoja na wanaharakati mbalimbali wa masuala ya kisiasa na kijamii, lakini pamoja pia na wachambuzi mbalimbali juu ya dosari kubwa ambazo zilijitokeza katika uchaguzi ule, ambapo CCM moja kwa moja ilishinda kwa takriban asilimia 99.9. Na sasa katika uchaguzi huu wa mwaka 2024, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza, kwanza tangu kuanza kwa uchaguzi huu, tungependa kukupa kwanza takwimu za uchaguzi kwa ujumla, nafasi zitakazogombewa, idadi ya vijiji na idadi za wagombea mbalimbali katika nafasi tofauti. Kwa hiyo tukianza kwanza kwa mujibu wa tangazo la serikali la mwezi Septemba tarehe 6, 2024, tangazo la serikali namba 796 na tangazo lile la namba 797. Tangazo hili la serikali la Septemba 6 lenyewe liliorodhesha maeneo ya kiutawala ya nchi nzima kwa upande wa Tanzania bara kwa mujibu wa sheria, ambapo maeneo hayo hutangazwa na waziri wa utangazwa na TAMISEMI. Kwa hiyo katika tangazo hilo la serikali kulikuwa kuna idadi ya vijiji Tanzania bara vijiji 12,333, lakini kwa upande wa mitaa iko 4269, na kwa upande wa vitongoji ni vitongoji 64,274. Haya ndio yalikuwa maeneo ya kiutawala, ni maeneo ya kiutawala ambayo tunayo Tanzania, yani kwa maana ya vijiji, mitaa pamoja na vitongoji. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa TAMISEMI ndugu Mohamed Mchengerwa, yeye alisema kuwa kuna baadhi ya maeneo ya kiutawala kati haya ambayo yalitajwa hayatashiriki kwenye huu uchaguzi, na haya maeneo yanapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Na sababu kubwa iliyotajwa na waziri Mchengerwa ilikuwa ni kwamba ni kutokana na hizi halmashauri zina baadhi ya maeneo ambayo ni makazi ya wakimbizi. Kwa hiyo ambapo kwa mujibu wa tangazo la serikali kuhusiana ambalo linaelezea taratibu na sifa za watu wanaotakiwa kushiriki kwenye uchaguzi, watu wanaoishi katika baadhi ya vijiji na vitongoji ambao ni wakimbizi katika hayo maeneo hawana hizo sifa za kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maana hiyo sasa, vijiji ambavyo vinashiriki uchaguzi katika siku ya leo hii ni vijiji 12,280, na kwa upande wa mitaa ni mitaa 4264, na kwa upande wa vitongoji ni vitongoji 63,886. Kwa hiyo haya ndio maeneo ya kiutawala nchini kwa siku ya leo, ambapo zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa litafanyika. Kwa hiyo tangu siku 7 zilizopita kuanza kwa kampeni, ambapo kabla yake kulifanyika zoezi la uchaguzi, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura ukifuatiwa na zoezi la uchaguzi, ambapo labda kwa kifupi tu tuelezee kabla sijaendelea kutoa takwimu, ni kwamba tutakumbuka kwamba zoezi hili liligubikwa pia na baadhi ya maeneo mengi, malalamiko ya vyama vya upinzani kuinguliwa kutokana na changamoto mbalimbali, ambapo kwa upande wa TAMISEMI ilieleza kwamba wameinguliwa kutokana na kwa mujibu wa sheria, lakini vyama vya upinzani vililalamikia mambo mengi Kuenguliwa pamoja na dosari zingine ambazo zilipelekea vyama vya upinzani kuenguliwa zikitajwa kuwa hazina mantiki kupelekea kuwakosesha raia hao wa Tanzania kukosa sifa ya kupiga kura. Hata hivyo, kutokana na malalamiko mengi ya viongozi mbalimbali wa upinzani katika maeneo mbalimbali ya nchi na viongozi wa kitaifa wa vyama vya upinzani, tuliona pia wanaharakati mbalimbali na makundi mbalimbali ya kijamii pia walitoa malalamiko yao. Lakini baadaye hata Chama cha Mapinduzi kupitia kwa katibu mkuu wa chama hiko ndugu Emmanuel Nchimbi, naye alitoa ushauri kwa TAMISEMI kupuuza baadhi ya dosari ndogo ndogo zilizotumika kuwaingua wagombea wa vyama vya upinzani, hivyo ili kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanashiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kama wagombea. Tuliona TAMISEMI nayo iliongeza siku za rufaa ambapo wagombea takriban 15,000 wa vyama vya upinzani walikata rufaa kupinga kuinguliwa kwao katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kati ya rufaa takriban 15,000 ambazo viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani waliziwasilisha kwa mamlaka zilizokuwa zinahusika na rufaa, ni rufaa takriban 5,000 tu ndio zilizokubaliwa, na hivyo wagombea wake waliendelea na mchakato wa uteuzi na kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa TAMISEMI ndugu Mohamed Mchengerwa siku ya Novemba 16, ambapo alizungumza na waandishi wa habari akiambatana na maafisa mbalimbali waandamizi wa ofisi ya Rais ya TAMISEMI, ambao katika siku hiyo pia walishiriki kujibu maswali mbalimbali yaliyoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na swala zima la yaliyokuwa yakijitokeza katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI katika siku hiyo iliyotolewa na Waziri Mchengerwa, ilikuwa ni kwamba kwa ujumla, yani nafasi zote zinazoshindaniwa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ikimaanisha kwamba uchaguzi upande wa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na wajumbe wa kamati za mitaa kwa upande wa mamlaka za miji, zilikuwa ni nafasi zinazogombaniwa ni 80,430. Kwa hiyo nafasi zinazogombaniwa hii leo katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni nafasi 80,430 nchi nzima hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa TAMISEMI siku hiyo Novemba 16, ni kwamba katika mitaa 61 katika mitaa kati ya nafasi hizo 80,430 CCM itakuwa wagombea pekee, yani watakuwa wagombea wa CCM watasimama peke yao, watapigiwa kura ya ndio au hapana, ni asilimia 61.49 ya hizo nafasi. Kwa hiyo utapiga hesabu hapo ni takribani nafasi 49,000 za wagombea katika huu uchaguzi. CCM imesimamisha wagombea, itakuwa ina wagombea pekee, yani watu ambao watalazimika tu kupigiwa kura ya ndio au hapana na wananchi wa maeneo husika. Na vyama vya siasa, vyama vya upinzani vingine 18 kati ya vyama vyote 18 vinavyoshiriki vyenyewe vimesimamisha wagombea kwenye nafasi 30,977 sawa na asilimia 38.51. Hiyo ina maana kwamba haya ndio maeneo ambayo kwenye nafasi hizi 30,977 ndio maeneo pekee ambapo kutakuwa na uchaguzi wa kiushindani, yani kati ya wagombea wa CCM pamoja na wagombea wa vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunaweza kusema kwamba CCM imejihakikishia tayari kuna uwezekano mkubwa wa wagombea wake katika hizo nafasi zaidi ya 49,000 ambazo watapigiwa kura ya ndio au hapana katika maeneo mbalimbali Ya nchi yetu, ambapo ni sawa na asilimia 61.49 ya nafasi zote ambazo zinawaniwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hiyo ndio takwimu za hali ya uchaguzi wa serikali ya mitaa katika siku ya leo, na endelea kufuatilia The Chanzo ili kuendelea kujuzwa na yanayoendelea mbalimbali, mambo mbalimbali yanayoendelea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwemo katika maeneo ya vituo vya kupigia kura maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania. Lakini na hapa studio tutakuwa tukiendelea kukupa uchambuzi wa takwimu mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukiendelea kuzipokea kutoka kwa maripota wetu, lakini pia tutakapokuwa tukijiunga pia na wageni wetu ikiwemo wachambuzi mbalimbali kuendelea kujadili kwa kina na kuchambua juu ya mambo yanayoendelea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ningependa pia kuwakumbusha ndugu watazamaji pia kwamba tumeshazoona mazoezi hili likiendelea katika maeneo mbalimbali. Tumeona, tumezungumza pia na wananchi.